Matumizi ya TEHAMA na lugha ya Kiswahili mahakamani. Mheshimiwa Naibu Spika, katika hatua nyingine, serikali ya awamu ya sita imeendelea kufanya jitihada kubwa ya kuimarisha matumizi ya TEHAMA ili kuendana na kasi ya mabadiliko ya sayansi ya teknolojia kutokana na mapinduzi ya nne ya viwanda hapa duniani. Jitihada hizo zimeanza kuleta mafanikio katika utendaji wa serikali kwa kuunganisha serikali yote kwa maana ya wizara, idara, wakala na taasisi zake ili ziweze kusomana kimfumo. Tumeanza kupata mafanikio tukianza na Mahakama ya Tanzania ambapo mifumo mbalimbali ya TEHAMA imejengwa ili kurahisisha na kuhakikisha utoaji wa haki kwa wananchi unaimarika. Mheshimiwa Naibu Spika, mifumo hiyo ni pamoja na mfumo wa usajili, uendeshaji na usimamizi wa mashauri kwa ajili ya kurahisisha, kuharakisha na kuokoa muda wa mwenendo wa shauri mahakamani. Na mfumo mwingine ni wa unukuzi na tafsiri mienendo ya mashauri mahakamani kwa lengo la kuwa na suluhu ya kudumu ili kuwawezesha waheshimiwa majaji na mahakimu kuondokana na adha kuandika kwa mkono mwenendo wa mashauri. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni hatua kubwa sana katika mfumo huo unaorekodi sauti na kupeleka kwenye maandishi. Vile vile unaweza kutafsiri lugha ya Kiswahili au Kiingereza kulingana na uhitaji. Na kwa upande mwingine, kanuni za mahakama zimeanza kutafsiriwa sambamba na uandaaji wa mitasari ya hukumu katika lugha ya Kiswahili ili kuwawezesha wananchi kuelewa mwenendo wa mashauri yao. Katika kuhakikisha mfumo wa utoaji haki unaboreshwa, mnamo tarehe 31 mwezi Januari mwaka 2023, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliunda tume maalum aliyoipa jukumu la kushauri namna njema ya kuboresha mfumo wa utendaji kazi katika taasisi zinazohusika na haki jinai. Mheshimiwa Naibu Spika, tume hiyo ilipokea maoni kutoka kwa wananchi na wadau wengine wa haki jinai na kutoa mapendekezo ya maboresho yanayohitajika kufanyika. Tangu tume ilipowasilisha mapendekezo, serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za maboresho ya mfumo wa utoaji wa haki jinai, ikiwemo kuboresha mazingira ya kufanyia kazi kwa taasisi za haki jinai. Licha ya hayo, serikali inaendelea kufanyia kazi mapendekezo yote yaliyotolewa kwa lengo la kuhakikisha kuwa wananchi wanapata haki zao kwa wakati ili waweze kuendelea kufanya shughuli za maendeleo yao binafsi na taifa zima kwa ujumla. Hii ndio dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kukidhi kiu na matarajio ya wananchi ya utoaji wa haki jinai kuanzia hatua ya uchunguzi, ukamataji wa watuhumiwa hadi utoaji wa hukumu yenyewe pale inapofanyika haki mahakamani.